Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Soma dua hii uone jinsi milango yako ya riziki inavyofunguka mpaka we mwenyewe utashangaa. Walillahi alhamdu. Hakika kwa kuisoma dua hii ipasavyo, kwa kuifatisha vizuri inavyostahiki kusomwa, wallahi na kuhakikishia ndugu yangu unayefuatilia vipindi vyetu, hakika mipango yako ya riziki itafunguka nawe utashangaa. Milango ya mali, milango ya maisha, milango ya kupata pesa, milango ya biashara zilizofungika, milango ya kila aina ya kinachokusababishia kukuletea pesa, kukuletea riziki, hakika utakwenda kuifungua bila ubishi wa aina yoyote. Nataka nikwambie ndugu yangu, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Mungu ametoa taarifa akasema, ad'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Sasa vipi leo mwanadamu unapata shida, biashara yako haiendi, maisha yako yameduaa, pesa hupati, riziki kwako zimekuwa ngumu, maisha hayaeleweki, kila siku wewe ni afadhali ya jana, halafu unakaa unabaki kulaumu serikali, unabaki kulaumu matajiri, unabaki kulaumu wenye vipato, unabaki kulaumu ndugu jamaa na marafiki ambao wana viwango vizuri vya pesa, unabaki kulaumu wenzako, hali ya kuwa yupo aliyekuumba na amekutengenezea vitu vya kufanya ili na wewe upate. Unakaa tu kazi kulaumu. Subhanallah, my friend, acha kabisa tabia za lawama, acha tabia za kujiona mpweke, acha tabia za kujiona kwamba Mungu hajakupa. Mungu hamnyimi mja wake. Mungu humpa yoyote anayetaka kupewa, isipokuwa inawezekana kuna waliopewa bila wao kutarajia na kuna wale ambao wanapewa kwa kumwomba Mungu. Sasa nakupa siri hii, wanaopewa bila kutarajia mara nyingi sio vipenzi vya Allah, ila wale ambao Mungu huwanyima alafu Mungu anasubiri wamuombe ndio awape, hawa sasa ndio wengi na hawa ndio vipenzi sana wa Allah. Mungu anatamani kuombwa, ndio maana akasema ad'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na Mungu anamwambia Mtume, ewe Mtume, wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, basi waambie hao wanaoniomba mimi, fa inni qarib, hakika mimi nipo karibu, ujibu da'awata da'i idha da'ani, ninajibu dua za wenye kuniomba pindi ambapo wanapokuwa wananiomba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko active na waombaji, ndugu zangu, tusije tukajisahau katika hili. Wajibu wetu sisi ni kumuomba, na yeye wajibu wake ni kutupa kile ambacho ametuahidi kwamba tukimuomba atatupa na wala hatatunyima. Sasa moja kwa moja twende tukaisome dua hii, na dua hii wallahi na kuhakikishia ukiitumia, wengi wameifanyia majaribio na imepata kutoa majibu yaliyokuwa mazuri, na kila aliyeisoma dua hii kwa yakini na khushui na unyenyekevu, ama kwa hakika amefurahia uzuri wa dua hii na ubora wa dua hii, na ikabaki kuwa ni siri yake mwenyewe bila kutaka kumweleza yoyote, kwa sababu ndicho kitu ambacho kimemnyanyua. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaisome dua hii ambayo itakayekwenda kufungua milango yote ya baraka ya riziki na mambo kadha wa kadha. Ma huwa hadha dua, ni dua ipi inayofanya yote haya? Wallahi ni kadua kadogo sana. Sisi tumesema hatutoweza tena kufundisha madua marefu marefu. Safari hii tunafundisha vidua vidogo ambavyo hakuna mtu atakayeishindwa. Tunaepuka kusomesha dua ndefu, tunaamini wengi hawajasoma lugha ya Kiarabu, dua ndefu zinawapiga chenga. Dua yenyewe ni hii, inasema: Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Khalas, huo ndio mwisho wa dua. Allahumma ftah li abwaba rahmatika, mwisho wa dua. Narudia tena, Allahumma ftah li abwaba rahmatika, mwisho wa dua. Narudia tena, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Huu ndio mwisho wa dua. Kwa hiyo basi, dua hii husomwa hivyo. Nini cha kufanya wakati unaisoma dua hii? Hapo sasa sikiliza kwa umakini maelekezo maalumu ya dua hii ili uende ukaitumie na wallahi iweze kukufaa katika maisha yako. Jambo la msingi la kufanya ndugu yangu katika dua hii ipate kukufungulia mambo yako na kila kilichokuwa chako ni kama hichi kifuatacho. Wakati huo na kuomba ewe ambaye pengine ndio unaanza kutusikiliza leo, rudi nyuma kasikilize dua nyingi sana ambazo tumezifundisha katika kipindi hichi cha karibuni. Lakini pia usiache kusubscribe kwa sababu hii itakusababisha uweze kuwa ni mwenye kupata dua zetu zote na mafunzo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyatoa kila ya siku. Sasa basi, maelekezo ni kwamba dua hii nzuri zaidi, nyakati nzuri zaidi za kuifanya dua hii ni nyakati za usiku kabla ya kulala. Nyakati za usiku kabla ya kulala, hakikisha unachukua udhu wako safi kabisa, halafu simama swali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza utasoma alhamdu, na kisha baada ya kumaliza alhamdu utaunganisha na alam nashraha tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, mpaka mwisho. Piga alam nashraha tatu, alafu ile alam nashraha ya kwanza utamaliza bila kurudia aya yoyote. Alam nashraha ya pili piga bila kurudia aya yoyote. Ile alam nashrah ya mwisho ukifika pale fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hapo utarudia mara tatu. Utasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Utairudia mara tatu, kisha ndipo utamalizia pale fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hapo unamaliza, unakwenda kurukuu, alafu unakwenda kusujudu, unamaliza, unarudi. Ukirudi utakwenda tena awamu ya pili. Nini cha kufanya awamu ya pili katika rakaa inayofuata? Rakaa inayofuata kama ulivyoanza mwanzo, utasoma Suratul Fatiha, yani Alhamdu, kisha utaimaliza wala dhalin. Ukishamaliza utaanza tena kwa kuisoma Alam Nashrah, lakini wakati huu Alam Nashrah utaisoma mwisho kabisa.
Kwanza kabisa utaisoma Suratul Falaq, Qul a'udhu birabbil falaq, baada ya bismillahir rahmanir rahim, Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, mpaka mwisho mara moja tu. Na kisha utasoma Qul a'udhu birabbin nas, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, mpaka mwisho. Ukishaimaliza hii ni mauidhatain. Sasa ndipo utadandia kwenye katika alam nashraha tena. Wakati huo sasa, ile alam nashraha mwanzo umesoma alam nashraha tatu. Hii hatua ya pili hautasoma tatu, bali utasoma zile alam nashraha saba. Utaanza alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak mpaka mwisho, alafu utairudia tena kwa bismillahi. Utasoma ya pili, utasoma ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, utakwenda kumaliza na alam nashraha ya saba. Wakati unamaliza alam nashraha ya saba, ile fa inna ma'al usri yusra, katika ile alam nashraha ya mwisho ya saba, ndiyo hiyo utairudia mara ngapi? Hiyo tena hauirudii mara tatu kama mwanzo. Hii alam nashraha hii yenyewe ile fa inna ma'al usri yusra yake utairudia mara saba kama jinsi ambavyo ulivyosoma alam nashraha saba. Sasa basi, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa kuyafanya hayo utatimiza zile saba. Kisha ukishamaliza kuzitimiza zile saba utakwenda kurukuu na kisha utasujudu, na katika sijida pale ya mwisho ile sema maneno yako unayoyataka kwa Mola wako, ukiwa na yaqini, ukiwa na khushui, ukiwa uko safi kabisa, unamtegemea Allah. Kisha ukishamaliza kusema yale maneno yako, rudi katika sijida, alafu maliza ile tahiyatu, toa salamu. Baada tu ya kutoa salamu, kaa pale pale bila ya kuenda popote, anza kuisoma dua hii. Mara ngapi? Ihda wa ishiruna mara, kama kawaida utaisoma mara 21, ambayo dua hii ni fupi kabisa. Inasema, utaanza kusema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma iftah li abwaba rahmatika, Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Ya pili, Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Ya tatu, Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Ya nne, Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Hii ya tano. Kwa hiyo utaendelea hivyo hivyo kusema Allahumma iftah li abwaba rahmatika mara ngapi? Mara 21, lakini kwa kupitiliza. Utapitiliza zaidi ya hapo kwa idadi utakayoipenda wewe. Baada ya hapo sasa utakuwa umemaliza, utakwenda kulala. Utatia nia zako vile vile, utakwenda kulala. Siku inayofuata fanya tena hivyo, lakini hii ni njema sana ikianziwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku inayofuata fanya tena hivyo hivyo. Siku inayofuata tena fanya hivyo hivyo, ufanye kwa muda wa siku 21 mfululizo.
Siku 21 mfululizo. Baada ya hapo muachie Allah. Wallahi na kuhakikishia uwezekano pengine bado haujatimiza zile siku 21 ukaona maajabu, kama kweli umeisoma kwa yakini na ukamtegemea Allah ipasavyo. Na kuhakikishia my friend, wapo wengine walioifanya dua hii kabla hata siku 7 hazijatimia waliona maajabu. Wengine kabla wiki 2 hazijatimia waliona maajabu. Wengine kabla siku 21 hazijatimia waliona maajabu. Wengine Mungu aliwacheleweshea kidogo, zikapita siku 21 na wakatulia, zikaenda zikapita 21 zingine, halafu huko siku za mbele walikuja kufunguliwa maisha kama vile mvua ambavyo Mungu kaifungua kunyesha tena inakuja ya kasi ambayo imesababisha mpaka mafuriko. Watu walifunguliwa kwa staili kama hizo. Kwa hiyo ndugu yangu, wallahi usiwe na mashaka, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, soma dua hii, wallahi utatisha. Dua hii iko vizuri sana, wameifanya wengi na Allah kafungua maisha yao, kafungua taratibu za maisha yao. Na kuomba na wewe, hebu jiulize, utakuwa nyuma mpaka lini? Hujachelewa, rejea kwa Mola wako, muombe Mola wako, tumia dua hii, wallahi utaona maajabu ya Allah jalla fi'ula. Jambo la mwisho kabisa, naomba nitoe fursa ya watu watano, ambao watu hawa watano nitawasomea dua moja tamu sana, dua moja nzuri sana, kadua kafupi lakini kenye ladha kubwa sana. Wallahi hii ni siri ya mimi, nitawasomea vipi? Ni siri yangu. Na kuomba wewe wa mwisho, mtu wa kwanza utakao comment na ukatoa jina lako, na wa pili na watatu na wanne na watano. Ila sasa mtakaochelewa, mkikuta wenzenu tayari watano wamekwisha malizika, msiweke majina yenu, nyie mmechelewa, nyie mtakuwa mmechelewa. Hii ni fursa kwa watu watano tu, sina uwezo wa kuwafanyia zaidi ya watu watano, nitawadanganya. Watu 6, 7 na kuendelea nitawadanganya. Aka kadua kanataka kila mtu mmoja jina lake umfanyie mara idadi fulani. Sasa siwezi kufanya idadi ya watu 6, majukumu yatanishinda. Kwa nina uwezo wa kutoa sadaka yangu kwa watu watano na mimi nipate thawabu kutoka kwa Allah, nitawafanyia makubwa insha Allah. Sasa basi, jambo lingine la msingi, kile kitabu chetu cha majina 30 ya Mungu ambacho tulisema kinapatikana, bado kinaendelea kupatikana. Kitabu hichi ni kwa sababu tu ya wewe kusoma na kujifunza makubwa yaliyokuwa katika kitabu hichi, na yote utakayojifunza, lengo na madhumuni upate kusoma dua zetu, kufungukiwa mipango yako na mambo yako na maisha yako. Kitabu kile kinatolewa kwa sadaka ndogo, ambayo sadaka hii ukiitoa itakwenda kusaidia kuimarisha chaneli yetu na kufanya mambo mbalimbali katika kuisapoti chaneli yetu. Kwa hiyo utakuwa umepata kitabu na pia umepata thawabu za kuichangia chaneli yetu. Sadaka yake ni shilingi 15,000 tu. Lakini pia kama hilo halitoshi, nilikuwa ninaomba nitoe ombi kwenu nyinyi watazamaji wetu wazuri wapendwa. Wallahi chaneli yetu ina changamoto. Moja kati ya changamoto za chaneli yetu, tunatamani sana tuweze kupata vifaa vya kurekodia kama vile kamera. Tunatamani tuweze kupata vifaa kama vile laptopu na microphone na kile ambacho pengine unaweza kukiweza. Lakini yote katika hayo pengine ukaona huyawezi kuyafanya, basi tutafutie hata simu nzuri ambayo ina uwezo wa kurekodi, simu ambayo itakuwa na GB kubwa. Maana simu hizi za GB 64 sijui ngapi, kila ukirekodia kidogo zinajaa, zinaleta shida mpaka si uifanyaje, zinaleta tabu. Lakini kuna zile simu zina GB mpaka 120.
Au zaidi ya GB hizo. Tunaamini wapo ndugu zetu wengine wako Dubai kwenye simu za bei rahisi kabisa, simu za mitumba zile second hand. Wengine wako katika nchi za Ulaya wanaotufuatilia, wanakutana na simu ambazo zina GB nyingi, tena wakati mwingine kwa bei rahisi kwa sababu ni second hand. Basi wallahi tunatamani katika nyinyi mmojawapo aweze kutupatia basi simu moja nzuri kabisa yenye GB, hata kama ina ubora tu wa kawaida, lakini GB zake ziwe nyingi. Sisi tunazingatia vitu viwili, iwe na GB nyingi ya kuweza kutunza video zetu na kurekodi video yenye urefu mkubwa, lakini pia iwe na kamera clear, hata tukirekodi video yetu isiwe video ya kubabaisha babaisha tukajidhalilisha, tupate kamera nzuri quality na vile vile GB za kutosha. Wallahi tutakufanyia dua mpaka utashangaa, utajiuliza hawa watu ina maana hizi dua walikuwa wameniwekea mimi tu au na pia kuna wengine wanaombewaga dua kama hizi? Wallahi tutakushambulia sana kwa upande wa dua. Na vile vile kwa yoyote yule ambaye anatusikiliza katika chaneli yetu, kama unatamani na unapenda kuweza kutusapoti katika bando ambazo tunarusha video zetu, sisi hutumia wifi. Ukipenda unaweza ukatutumia shilingi 100,000 ya wifi ili ubebe thawabu za mwezi mzima kurusha video zetu, na wewe Allah aweze kukusapoti katika mambo yako. La umeona huwezi kutoa 100,000, unaweza ukatoa nusu yake na mwenzako akatoa nusu yake. Lakini kama hilo halitoshi, unaweza ukatoa robo yake. Lakini pia kama hilo huwezi, unaweza ukachangia shilingi 10,000 na mwenzako akitoa 10 na mwenzako na mwenzako, tunapata kifurushi chetu cha mwezi. Kifurushi chetu hapa tulipo kimekaribia sana kuisha. Kwa nategemea na natarajia kheri ya watazamaji wetu wapendwa, watazamaji wetu wazuri ambao wallahi mmekuwa mkipata faida na mnafaidika kupitia chaneli yetu, basi na nyinyi muweze kutusapoti ili tuendelee kuwafaidisha kwa kununua bando na mambo kadha wa kadha. Insha Allah, kufikia hapo ni kuombe usiache kusubscribe, usiache kushare. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu Uncle K. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.